Thinking of a day when we all come together, how it would be when we join our hands as one. 'Cause you're my brother, you're my sister.
Unaitwa nani?
Naitwa Susan Nyenyembe.
Umejiunga lini na Gospel Light?
Mwaka huu.
Mwezi wa ngapi?
Ilikuwa ni mwezi wa 4.
Na wewe una nyimbo binafsi pia ama unaimba tu kwenye kwaya?
Na mimi ni mwimbaji binafsi, lakini ni wale bado ambao hatujakuwa.
Oh, unasali kanisa gani?
Tabata Mlimani.
Tabata Kimanga.
Yeah.
Hebu imba kidogo na wewe kama nisikie sauti unayo.
Upendo wa ajabu wa Mwokozi Yesu kutoa uhai wake, kufa msalabani kwa ajili yangu na wewe tupate uzima. Aliteswa Bwana pale Kalvari kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yuaja Mwokozi, tuwe tayari kwenda naye juu mbinguni.
Wow. Sasa walishakwambia kama una uwezo mkubwa wa kuimba watu?
Of course, hata wazazi wangu pia they inspire me. Kwa hiyo ninaamini.
Wao ndo waligundua kama una uwezo mkubwa wa kuimba na wanakusaidia.
Yes.
Okay. Hongera sana. Na wewe unawaambia nini sasa kwa watu ambao hatujui kuimba kama sisi?
Unajua hamna ambaye hajui kuimba.
Mimi hapa
Hapana, ila hujaamua.
nimeshajaribu.
Hapana, hujaamua.
Mwalimu wa kila nikiimba ananiambia naimba off beat, sigongi kwenye noti.
Mazoezi. Mwalimu kabisa.
Kweli?
Mazoezi. Mimi naamini katika mazoezi, lakini pia moyo wako, je, uko tayari kujifunza kweli kabisa au unafanya tu partial partial? Mimi naamini kama kweli umedhamiria, hakuna kitu kinachoshindikana.
Okay. Haya, kwa hiyo ndo wito ulionao huo kwetu.
Labda tu nijaribu kuwashauri vijana, kama unaona una kitu unaweza kumfanyia Mungu kipindi uko hai, ni bora ukifanya wakati bado una nguvu.
Okay. Haya, asante sana. Sema habari za Ika.
Kwani za kesha ni haya, habari za Ika.
Habari za Ika.
Nzuri.
Ika. Kwa hiyo na wewe leo unategemea kuimba wimbo wa Ika, sio?
Ndiyo.
Hivi wewe unaimbaga nani? Nyimbo binafsi?
Hapana.
Unaimba tu kwenye kikundi.
Naimba kwenye kikundi, kwenye kwaya.
Na Gospel Light umejiunga lini? Kumbuka.
Huu mwezi wa 12, mwezi wa 12 mwanzoni.
Ndio umejiunga. Kwa kama watoto wachanga, yani wewe utakuwa
Mi mchanga. Japokuwa si mchanga kwenye uimbaji.
Okay. Kabla hapo ulikuwa unaimba kikundi gani?
Nilikuwa naimba kwaya ya kanisa.
Kanisa gani?
Kanisa la Waadventista wa Sabato Kitunda Kati.
Kitunda Kati. Okay. Na nini mategemeo yako sasa katika siku ya leo ya Imba kwa Akili?
Uimbaji kama uimbaji ni moja ya njia au ni kitu ambacho kinakusogeza karibu na Mungu, hasa katika uimbaji wa nyimbo zinazompendeza Mungu. Na pia ni kitu ambacho kinakupatia furaha hata ukiwa na msongo wa mawazo, ukijumuika na watu kama hivi katika uimbaji, unakuwa yale mawazo yanakuwa yamepotea, kuona kuwa uwepo wako unakuwa karibu na Mungu.
Okay.
Na imani nitafarijika zaidi Ndio.
siku ya leo. Sawa. Haya, na bidada naye unaitwa nani kwanza?
Roda.
Na wewe Gospel Light umejiunga lini?
Mimi Gospel Light yani toka inaanza.
Ilianza mwaka gani?
Ilianza mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwezi wa 8.
Mwaka Jana ndo mwaka 2000 na
2017.
Oh. Na kwa nini umedumu nayo toka imeanza mpaka leo?
Nimedumu nayo kwa sababu naipenda. Gospel is a family. Tunapendana, yani tuna upendo. Kwa hiyo tunapokuwa tuko pamoja, yani tunakuwa tunapendana.
Unaweza kuimba kabisa?
Eh, naweza.
Hebu imba beti moja nisikie kama kweli unaweza kuimba.
Ah, yani utakuja kuniona kule baadaye.
Huko mimi siendi, mimi niko hapa nje tu.
Utaniona tu. Utaona utakavyoenda.
Takutafuta. Asante sana, basi nikutakie tamasha jema.
I was thinking of a day when we all come together, how it would be when we join our hands as one. 'Cause you're my brother, you're my sister.